Request 524 za watu wanaomba niwe kwenye video, nikamwambia hamna vigezo na hela.
Mwambino akiwemo.
Sasa Mwambino ana hela gani? Huyu mtu anashinda na mkopo benki, ana mkopo sijui wapi, ana mkopo mpaka sijui wapi huko Jatu ambayo inapata mabatizo mahakamani, ana mikopo huko. Mimi nitashinda naye?
Basi tuzungumzie sasa hivi Marioo na Alikiba kama game wanalitaka kulimiliki wao.
Sio Marioo na Alikiba game wanalitaka, mziki wa kwao, wao ndio wanaamua tulale saa ngapi. Leo Marioo akisimama akisema laleni saa 12, nchi nzima inalala saa 12. Marioo akiamua tuamke saa 11, wote tunaamka saa 12. Mziki wa kwao yeye na King Kiba wanatufanya wanavyotaka. Wewe upati mtekenyo kwenye nyimbo zao? Na kuuliza upati mtekenyo? Wote tunapata mtekenyo, wanaume na wanawake wote. Sasa manake wametushika, wanatufanya wanavyotaka wao. Tazama watoto warembo hao wanaopita, tazama pisi hizo, tazama pisi hao wote wanamtaka nani? Tommy Flavour, wote hao, na amewakataa.
Tuendelee.
Kwa Mtekenyo umekuingia Mwijaku.
Umeniingia sana, hata wewe mwenyewe umekuingia
Mtekenyo umekuingia sana, maana unaizungumzia vizuri.
sana, umeniingia sana mtekenyo. Nyimbo zao nzuri.
Ngoma gani imekutekenya sana kwenye albamu ya Tommy?
Nimekwambia nyimbo, unarudia tena hili swali. Nimekwambia nenda kasikize nyimbo Tommy Flavour featuring Naibu Waziri. Usiseme Mwana FA, sema featuring Naibu Waziri.
Naibu waziri.
Huu ndio msanii wa kwanza kumwimbisha Naibu Waziri nyimbo ya mapenzi, na Naibu Waziri akaimba mapenzi.
Toka waziri na mbunge.
Toka amekuwa mbunge, toka amekuwa waziri kuyaimba mapenzi.
Sasa picha bwana.
Njoni Marioo anafuata kuna.
Oh, hapa
Afande watoe nje.
Sawa, sasa muelezee.
Wewe ni star. Wewe ni star. Ngoja! Marioo, wewe ni star. Kwa nini unachelewa kutulaza? Kwa nini unachelewa kutulaza? Anaimiliki YouTube, unaimiliki Bongo Flava, unaimiliki. Kwa nini unachelewa kutulaza? Tulaze mapema.
Leo sihitaji interview.
Ah! Mdogo wangu maisha unatapatia mdogo wangu.
Wewe wani?
Huyu anaitwa Chino Wanaman.
Chino Wanaman. Wanaman.
Chino Wanaman. Mdogo wangu nisikize, muziki ushaupata. Tulia. Kakako nikupigia simu nataka 500,000, nataka milioni, unatuma. Tumeelewana?
Ana gari tatu.
Mimi ni kakako. Haya, leo mpaka jioni unitumie milioni. Huyu muziki ashaushika. Tunaposema new generation ndio tunamaanisha hawa hapa. Huyu ni new generation kwenye muziki. Achana na habari ya wazee wa kutapana. Hiki ni kizazi chao, muziki wao sasa hivi.
Ama piano.
Ndio muziki wao. Hakuna namna. Lazima mtu uone wivu. Mimi hata kama ningekuwa naimba, nakubali mdogo wangu, unajua. Huu ni kizazi chao, huu wakati wako mdogo wangu. Uringa. Unaimba, una dance, unaandika, unataka nini?
Yako.
Au unataka umwe utia?
Lakini Baba Levo alisema huyu ni kama
Mpumbavu. Sasa mtu anakaa anabebwa na kila kitu, hata wewe unaenda kumsema mtoto kama huyu.
Au ana mwivu na mafanikio ya Chino.
Sio wivu, lazima uwe na roho mbaya kuona mtu anatoka. Huyu katoka bila kiki. Yeye anatumia kiki, mshipa unamsimama. Lazima uone wivu. Huyu umeshasikia kiki ya mapenzi huyu. Ushafika vile kiki yote. Anaimba muziki wake, ana dance, anarudi zake kwake, analala. Lazima uone, mpumbavu yule.
Kiki mzungu pia.
Amekaa amebakia mapua anatumalizia hewa hapa, nyoko zake. Mungu ampige kofi moja, pua lisambaratike. Tulia mdogo wangu, usimjibu chochote.
Inawezekana muziki ndio umempa mzungu.
Tulia, fanya kazi yako ya mziki. Hata kama mzungu akija ni wa kwake, wewe unakuhusu nini? Tulia, fanya mziki wako. Usimjibu mtu, umeelewa? Nenda katoe bahasha hela uniletee.
Kwa ina maana sasa hivi Chino ni mkubwa kuliko Mwambino kimziki.
Sasa unauliza taarabu Pemba, usimuona mtoto kakua wewe kimziki.
Maharamia wajipange.
Sio wajipange wamepotea, wajipange wewe nini tena? Washapotea. Washapotea kimziki. Huu ni wakati wao.
Ya Mwambino amesema safari Tommy bwana, kwanza DC kasema wewe ndio mtu wa kwanza kumwimbisha Mwana FA toka ya waziri na mbunge.
Tommy Flavour huyu hapa. Tommy Flavour huyu hapa. Naibu waziri sio waziri.
Yeah.
Naibu waziri. Kamwimbisha tena mapenzi na akaimba.
Yeah.
Nani kama Tommy Flavour? Na kuuliza nani kama Tommy Flavour?
Hakuna.
Mungu aendelee kukubariki. Kwa sababu huyu anaamua leo tulale saa ngapi. Leo Tommy Flavour leo, kesho mpaka Jumatatu ataamua tulale saa ngapi, tuamke saa ngapi. Ndio EP inayokwenda kuandika historia kwenye streaming kubwa kuliko zote. Huyu hapa.
By the way, mimi ni shabiki wako. Lockdown ngoma kali kidogo, ngoma kali. One of the best song kutoka kwangu mimi ni hizo hapo.
Na hajawahi kufanya kiki, ukumbuke. Hana kiki ya wanawake. Huyu akiamua kupost wanawake atawapanga. Shamsa Ford unayemjua wewe. Shamsa Ford.
Ah, huyu huyu.
Huyu Shamsa Ford unamjua wewe Bongo Movie, analia hapa.
Sasa kuchumbiwa ule olewe.
Shamsa Ford analia hapa. Kila siku Mwijaku naomba namba ya Tommy, simpi. Na Shamsa anakwambia hapa live, sikupi namba ya Tommy. Mwacha afanye muziki mtoto wake.
Bwana, kuna ngoma DC alikuwa studio na Alikiba. Alisema kuna ngoma nafikiria kukuweka wewe kwa sababu unamheshimu.
Leo anaingia studio.
Vipi ngoma inakaribia kweli?
Leo usiku anaingia studio.
Ngoma zipo kaka, yaani leo wenyewe tuna baada ya hii shughuli tuna mashughuli mengine.
Tuna session.
Yeah.
Tulia.
Albamu yako ilichelewa kuja lakini ilikuwa public announce kwa muda mrefu sana. Since 2021, 2022, 2023 kama imetoka. Nini kilikwamisha ma distributor? Kwa sababu hata pengine ikaja kutokea matatizo akina Tanasha pakati, ngoma kulimovia. Nini kilikwamisha hasa?
Of course distributors walikuwa na, unajua hizi ni biashara na watu wanakuwa na makubaliano, mikataba na nini. Kwa hiyo kwa kipindi kile mikataba kidogo ilikuwa haijakaa sawa na kulikuwa kuna baadhi ya vitu vilikuwa havijakamilika kwenye upangiliwaji wa album.
Tazama watoto wa kike watoto wa kike, watoto wa chuo wamefunga safari kutoka UD.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachoona ulikuwa ni wakati sahihi kwa sababu
Mdogo wangu napenda tulia na mapenzi yako. Hapana. Tulia na Paulo, usinicheke.
tulikuwa tunaona kwamba ni
Mimi sitaki na kanja kuu. Sitaki kujibu.
Mwijaku.
Achana na watoto wa chuo.
Okay, ilikuwa ni wakati sahihi kwa sababu tunajua kiuhalisia ni kitu ambacho muda mrefu nilikuwa nimeshakisema kwamba kuna album na nini.
Mimi sio wewe jali shemeji yako. Wewe unatembea na Paulo unataka kuchanganya na watoto wa chuo vipi bwana? Kaa kwenye yako, ongea nao huko kwenye.
Kwa hiyo kutotoka muda wote ni kwa sababu ya kama nilivyosema kimikataba, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa katika kila hatua mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, unajua. Kwa hiyo katika stage hii ambayo nilofikia mpaka kuachia album kwangu ni hatua kubwa. Kwa hiyo watu wanitegemee kwa mengi zaidi.